Sisi unavyotuona hivi vitu vyote hivi kwa sasa hivi tunapotengeneza gari zetu tunavinunua Kariakoo, lakini pale tunaponunua Kariakoo kuna sehemu vinatoka nje, lakini vile vitu vinatengenezwa hapa, vinatengenezeka.
Nje.
Kuna pointi moja utawaona watu wanaoargue, wanaobisha kuhusu hilo jambo, wanazungumzia gharama. Brother, mwanzoni lazima babu, nisikilize bwana, we bwana, we toka hapa bwana, sikiliza,
Na economies of scales, kwamba hauna competitive advantage ya Mchina wewe, hauna hiyo. Utauza shingapi?
nikuulize swali. Day one ya Mchina unaijua wewe? Kwani Mchina naye alianza nazo zikiwa milioni 1? Alianza moja. Sababu inayokufanya usikie sukari ya Brazil ni bei yake ni rahisi kuliko sukari ya Tanzania, unajua sababu nini? Ni sukari ni ile ile, isipokuwa wale Brazil volume, yani wingi wa production yao unasababisha waweke profit margin, yani kafaida kadogo sana.
Ndogo kadogo,
Lakini siku ya kwanza walipokuwa wana produce hawakuanza na tani 10,000 au tani kwa siku.
hawakufanya hivyo.
Leo Shadrack unasaidia, una familia, una nini, lakini ilibidi kwanza mimba kwanza ukae tumboni miezi 9, na ulipozaliwa tu kwanza kukimbia kwenda shule, huoni usikii nini. Zile ni processes ambazo nyie hamtaki. Tukizianza kuzitaja hizo mnaanza yaani, mtajie maneno yake ya Kiingereza ulikuwa ushaanza kuyataja. Shubamiti, taja taja, eh. Mtajie, no, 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 mtajie, mtajie.
Kwamba yani hauna competitive advantage ya Mchina wewe.
Shubamiti.
Yani wewe ukianza kuzalisha hautazalisha, yani utauza gharama kubwa, utamtesa mlaji wa mwisho.
Ehe, endelea.
Yani tukinunua hiyo sukari yako
Neno frame kujalitaja. Huu ndio ujinga, huu ni ujinga. Hamtokuja kujitegemea hata siku moja, kwa sababu ukianza tu economists wanakuja wanakutisha, wanakutisha ngwe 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 nini.
economies of scales, wanatishiwa.
Lazima muanze